Zangu wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa UVCCM Taifa, naomba nichukue fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa sana kuwaomba kura zenu za ndio katika nafasi ya ubunge wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutokea Zanzibar. Ahadi yangu kwenu, nitakapopata nafasi hii ya ubunge wa vijana, nawaahidi kuweka vipaumbele vikubwa vitatu ambavyo nitaenda kusimamia. Moja, nawaahidi nitakuwa sauti na daraja kwa vijana. Sauti pale ambapo mnapohitaji kuona mambo yanasemewa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mimi niko tayari kupaza sauti kuhakikisha nabeba ajenda za vijana wa Kitanzania. Sauti pale ambapo mnahitaji kusemewa ndani ya serikali, basi mimi nitakuwa sauti yenu kuhakikisha kwamba salamu zenu zinafika serikalini. Sauti pale ambapo mnahitaji kusemewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi mimi nitakuwa mwakilishi wenu mtiifu kuhakikisha ajenda zenu zinafika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaahidi pia nitakuwa daraja pale ambapo mnatamani fursa mbalimbali ndani ya serikali na hamjui mtazifikia vipi, pale ambapo mna changamoto ndani ya serikali mnatamani jinsi ya kufika na hamjui mtafika vipi, mimi nawahakikishia vijana wenzangu nitakuwa daraja kati yenu na chama, kati yenu na serikali. Lakini la pili, nawaahidi ndugu zangu vijana, mimi Zainab Abdallah Issa nitakuwa ni kimbilio la vijana kwenye kusikiliza na kutatua kero zenu. Na hili nataka niwahakikishie, sitakuwa mbunge wa vijana tu wa Zanzibar, nitakuwa ni mbunge wa vijana wote wa Kitanzania. Na niwaahidi kuyafikia makundi yote muhimu ya vijana, ikiwemo vijana wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi, wafanya biashara, wajasiriamali, vijana wa bodaboda, vijana mamalishe, vijana machinga, makundi yote muhimu ya vijana. Katika uongozi wangu na waahidi nitajitahidi kuwafikia, kuwasikiliza na kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zenu. Hii ndio itakuwa maana halisi ya kuwa mbunge wa vijana. Tatu, nawaahidi kubeba ajenda ya kuwawezesha vijana kiuchumi. Ndugu zangu vijana, natambua kwamba ajenda kubwa ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Na kwa sasa serikali ina mifuko na programu zaidi ya 74 kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi la kuwawezesha makundi ya vijana. Lakini kwa bahati mbaya vijana wengi hawatambui fursa hizi. Mimi niwaahidi kwamba kupitia mifuko hii na programu hizi za kuwawezesha vijana, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwaunganisha na fursa. Lakini la pili, kiu yangu kubwa ni kuona kwamba kwenye kila mikoa tunakuwa na miradi ya kimkakati ya kuwainua vijana, miradi ambayo itaenda kutengeneza ajira nyingi kwa vijana, miradi ambayo itaangalia fursa zilizopo kulingana na mikoa husika na mahitaji. Mimi kiu yangu ni kuona bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa ndani ya nchi, basi tukapambana kama viongozi kuhakikisha bidhaa hizo tunawawezesha vijana ziweze kuzalishwa nchini. Mimi naamini wapo vijana wenye uwezo, waaminifu, wazalendo, wako tayari kufanya kazi, lakini wanakosa njia ya kupita, wanakosa mtu wa kuwaongoza, wanakosa njia ya kupita kuhakikisha wanapata uwezeshaji. Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi vijana katika nafasi yangu hii ya ubunge wa vijana ambayo ninaiomba, endapo wajumbe wa mkutano mkuu maalum watanichagua, basi tutaenda kubeba ajenda ya uchumi kwa vijana. Kila mkoa una absolute advantage, kwa maana kila mkoa una fursa za kipekee ambazo hazipatikani kwenye mikoa mingine. Basi ipo haja ya kuwasaidia vijana kuhakikisha kwamba hizo fursa tunazichukua na tunazifanyia kazi, ili bidhaa ambazo zinakuja kutoka nje ya nchi basi ziwe bidhaa ambazo kweli hapa nchini hatuwezi kuzitengeneza au kuzizalisha, na kwa wingi tuwatumie vijana hawa tuwatengeneze matajiri wakubwa wa baadaye kupitia viwanda, kupitia miradi mbalimbali ambayo tutaenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba yanafanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa vijana taifa, naomba niwaahidi nitaendelea kuwa mchapakazi, Kuwa mzalendo, mwadilifu, na kama ambavyo sikuwahi kuwaangusha kipindi cha nyuma ambapo nimeaminiwa kwenye nafasi mbalimbali, niwaahidi nitailinda imani hiyo na nitafanya vizuri zaidi katika nafasi hii ya kuwapambania maslahi ya vijana wa taifa hili. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi na utu, tunasonga mbele.